Tumeshajua kwamba 1 mole au mtu akisema molar mass kwa maana ya M MR anamaanisha nini? Anamaanisha a mass of what? Of 1 mole of a substance. Sasa hapa haya yote yana maana gani? Yaani nini umuhimu wa haya yote? Au kwa lugha nyingine, kuna uhusiano gani kati ya mole na sorry, kuna uhusiano gani kati ya molar mass na number of mole? Kwamba zina uhusiano gani? Kwa hii hapa inatusaidia sana, kwa mfano katika chemistry kuweza kufanya calculation mbalimbali. Mfano, mole of a substance, sawa, kwa maana ya N, amount of a substance is equal to a mass, nikichukua mass ya kitu ambayo itakuwa ni gram, alafu nikagawa kwa molar mass ambayo kimsingi nitakiwa ni SI unit yake ni gram per mole. Mwisho wa siku nakuja kupata hivi. Kwa kumbe mole kwa maana amount of a substance kwa maana kama ni compound sasa na mass ya hiyo kitu over hii hapa. Tufanye hivi, turahisishe hivi kwamba N is equal to M, small m inamaanisha nini? Inamaanisha ya mass of a substance ugawe kwa hapa, naweza nikatumia MR kwa maana ya molar mass. Kwa this one ni mole, na hii hapa ni mass, na hii hapa sorry, kwa maana SI unit zake ni gram, na hii hapa ni gram per mole. Hebu tuone sasa, je, ni kweli? Huku kanuni inasema N sawa na mass over molar mass, yaani mole amount of substance equal to mass over hii hapa. Kwa kumbe tunajua kabisa hapa itakuwa ni mass over nini? Over gram per mole, ambapo mwisho wa siku sorry, kumbe gram gawanya kwa gram per mole, jibu linakuja mole. Kwa ndivyo hii hapa kwa maana ya huyu, huyu kwa maana ya hivi, na huyu kwa maana ya hivi hapa. Kwa kumbe mwisho wa siku tumepata kanuni yetu kwa maana kwamba hii hapa. Kwa hii itatusaidia kuweza kujibu maswali mbalimbali. Narudia tena. Kumbe basi number of mole is equal to mass of a substance over its what? Its molar mass. Hii kanuni ni muhimu sana, lakini pia usisahau kanuni nyingine. Nikitaka kujua number of particles is equal to amount of a substance kwa maana mole zidisha kwa Avogadro's constant kwa maana ya L. Kwa kumbe tunaweza tukaenda mbali kwa kusema kwamba Number of particles in a substance sawasawa na kusema M over MR times L. Ina maana kwenye N inasimama hii formula. Kwa formula zinazidi kupendeza. Tufanye mifano basi, mifano kadhaa. Kwa mfano, swali linasema determine the molar mass, determine the molar mass of what? The molar mass of A, magnesium nitrate. Magnesium nitrate, kwa maana ya kwamba kwenye mabano formula yake hii hapa Mg NO3. B, benzini. Benzini inawezekana ukawa uifahamu, lakini hii hapa ni organic compound ambayo formula yake ni C6H6. Simple tu, hii ni chemical formula yake. Hebu tuanze kutafuta sasa. Tutafute nini? Kwa kufanya solution tuweze kupata molar mass ya hii hapa. Unaposema molar mass, maana yake kwamba of course molar mass of 1 gram of this compound itakuwa ni ngapi? Na hii hapa solution. Kwenye kufanya solution, kianza na kipengele namba A, umeshapewa ramu ya hizo, let's say ramu ya magnesium, ram of magnesium sawa na 24, 24. Ram of nitrogen N is equal to 14. Ram of oxygen sawa na 16. Ram of carbon sawa na 12 na ram of hydrogen sawa na 1. Hizi ni constant umepewa. Kuna kitu hapo hutakiwi kuchanganya. Kuna tofauti kati ya atomic mass kama nilivyokuambia au relative atomic mass and what and atomic number. Tofauti zipo, ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano atomic number, atomic mass kwa maana AR, au kama ninavyotumia hapo natumia RAM. Let's say kumbuka atomic mass sasa na kusema RAM. Relative atomic mass wewe unaweza kusema atomic mass, lakini atomic number symbol yake ni Z. Sasa hizi ni vitu viwili tofauti, havifanani. Nitakupa mfano. Let's say kwenye zile compound, sorry, kwenye element zile 20 muhimu, kwa maana ya kwamba element labda hapa halo Hemedi, lile, beberu, halo Hemedi, lile, beberu, bora na kadhalika huko mpangilio. Hii ni element. Element zote zimepangwa kuanzia ya kwanza mpaka ya 20 kwa kutumia kitu kinaitwa atomic number. Kwa maana ukiona moja ni atomic number moja, mbili ni atomic number mbili, na hapo hii ni Z. Lakini atomic mass inakuwa tofauti. Kwa mfano atomic mass ya hydrogen Mbili. Na huko chini zinaendelea. Kwa kuna namna ya kutafuta hizi atomic mass. Kwa kifupi atomic mass kwa maana ya Z, sorry, atomic number is just the number of protons in an atom. Kwa idadi ya protons in an atom ndio inakupa hivyo. Kwa utaona kwamba hii atomic Z ina maana kwamba idadi ya protons ni moja, idadi ya protons ni mbili, idadi ya protons ni tatu, hivyo. Kwa hiyo element zimepangwa kwenye periodic table kwa mujibu wa kuongezeka kwa atomic number, kitu ambacho huitwa, I mean, kuongezeka kwa atomic number, idadi ya protons kadri zinavyoongezeka, hii ndio inaitwa atomic number. Kwa utaona kwamba hapa protons ikiwa moja, maana atomic number ni moja. Protons ikiwa mbili, atomic number ni mbili. Protons ikiwa tatu, atomic number ni tatu. Na hii number of protons au atomic number inaashiria atom husika ama element. Turudi kwenye swali. Kama unapata shida kuhusiana na hii, tafuta video pia zipo marefu mtu pia. Kwa hiyo kwenye swali lililopita kwamba determine the molar mass of magnesium nitrate, tunafanyaje? Tunarudi hapa, tunajua kabisa molar mass of a compound is equal to summation is equal to relative molecular mass of a compound. Lakini relative molecular mass of a compound is equal to the sum. Sum ina maana total au jumla. The sum of what? Sum of RAM, au kwa lugha nyingine, au mwingine anaweza kaandika hivi AR. AR akimaanisha atomic mass, ni kitu kile kile. Tutatumia RAM na nikitumia IR itakuwa namaanisha kitu kile kile. Kwa kumbe molar mass hii hapa is equal to RAM, relative molecular mass of a compound, ambao relative molecular mass of a compound sawa na sum of relative atomic mass. Kwa kumbe basi tukiwa tuna magnesium nitrate hii hapa, tunaanza kutafuta relative molecular mass yake itakuwa ni nini? Itakuwa sawa na kusema 24 ambayo ni magnesium ongeza, hiyo ndo sum sasa tunaitafuta nitrogen, lakini nitrogen ni ngapi? Kwa maana nitrogen 14, lakini nitrogen ziko mbili, hii hapa, hii mbili inazidishia compound zote huku ndani. Times 2 plus, kuna kwa mabano plus nini tena, plus 3, sorry, oxygen ziko tatu, oxygen ambayo ni 16, lakini oxygen ziko tatu hapa, tunazidishia kwa tatu, lakini oxygen tatu pia zinazidishwa kwa mbili ya nje, hii hapa. Kwa hiyo hii itakuwa weke mabano tena, zidishie kwa mbili, kwa Tuandike vizuri. Plus 2 mbili, kwa maana mbili hapa zinazidishiwa 16 mara ngapi? Mara tatu. Hapa hii ni oxygen, atomic mass yake ram yake ni 16, lakini oxygen ziko tatu, nazidishia kwa tatu, lakini hizi oxygen tatu pia ziko ndani ya nini? Ya nitrate, ambayo kimsingi ziko ni mbili, hii hapa, kwa unazidishia hii mbili hapa, kwa tukijumlisha itakuwa ni 24 ongeza hapa ni 28 ongeza mbili mabano tena 16 mara tatu ambayo ni 48. Tunaendelea tena, itakuwa ni 24. Hii unaweza kufanya kwa calculator. 24 ongeza 28 ongeza 96, mbili mara 48 ni 96. Kwa mwisho wa siku jibu itakuja kwamba 148. Hii ni molar mass, lakini molar mass hii ni relative molecular mass ya magnesium nitrate ambayo itakuwa sawa sana kusema kama ni molar mass tunajua itakuwa ni gram per mole. Kwa hili ndio jibu. Kwa swali letu tumeshalijibu. Kumbe basi for benzene tayari, sorry, magnesium nitrate. Tuje kwa benzene. Swali la pili linazungumzia kwamba benzene ambayo ni C6 C6H6. Kwa hiyo ili kupata molar mass ya hii compound sawa sawa na kusema relative molecular mass of that compound. Relative molecular mass sawa sawa na kusema summation of RAM au atomic mass, ambazo sawa sawa na kusema kwa carbon ni 12. 12 ni atomic mass, ya carbon, lakini ziko sita, kwa unazidisha kwa sita, unakuja unaongeza na hydrogen. Hydrogen atomic mass yake ni moja, lakini ziko sita kwenye compound, kwa unazidisha pia kwa sita. Baadaye unamalizana na mabano, napata jibu. Kwa jibu itakuja ngapi? Jibu lazima lije 78, ambapo itakuwa ni 72, kwa maana hapa kwamba 12 mara sita ni 72. Hii hapa ongeza ngapi? Ongeza sita, kwa maana ya kwamba moja mara sita. Kwa jibu hapa itakuja ni 78. Kwa kama ni 78 basi maana ni gram per mole. Kwa hii hapa ndo molar mass ya nini? Ya benzene C6H6. Mfano mwingine. So wakati mwingine unaweza ukapewa swali linasema hivi. Tufanye swali hili. Swali linasema the relative atomic mass of magnesium is 24. Hii hapa How many moles are there in 35.8 gram of what? Of magnesium. A. B. What is the mass of what? Of 3.58 moles of magnesium. Kwa tunaanza, unafanyaje swali kama hili hapa? Kwa hiyo utaona kwamba kwa kukusanya data kwanza kwenye hili swali umepewa the relative atomic mass kwa maana ya RAM ni 24, alafu naambiwa utafute nini? Utafute moles, alafu umepewa na mass. Kwa kinachotafutwa hapa ni number of mole kwenye kipengele A. Hebu tuandike data. Tukiandika data hapo, tunaona kwamba tumepewa RAM ambapo sawasawa na ngapi? Na 24 of what? Of magnesium. Namba mbili, data nyingine ambayo ni muhimu kwenye kipengele A, umepewa pia mass kwa maana M ambapo sawasawa na nini? Mass is equal to 35 gram, sorry, 35.8 gram. Lakini hapa je, utaanza kujiuliza molar mass je tunayo? Kumbuka kwamba molar mass itakuwa sawa na ram. Okay. Mwisho wa siku naambiwa utafute number of mole ni ngapi? Kwa hiyo tuje kwenye calculation. Utafanya kama ifuatavyo. Hapa tunajua kabisa number of mole sawa na mass of a substance over molar mass. Sawa, lakini hapa hii sawa sawa na kusema sasa mass of a substance ugawanye kwa ngapi? Kwa ram. Kumbuke molar mass tumepewa hiyo magnesium ambayo ni element sawa na ram. Kwa kumbe basi N itakuwa sawa na kusema mass ambayo ni 35.8 gawanya kwa nini? Gawanya kwa ram ambayo ni ngapi? 24. Hii ni gram, hii ni gram per mole. Unit unaweza ukaziacha alafu kaja kuwekea baadaye ili zisikupe shida wakati wa kufanya mahesabu. Kwa hiyo hapo basi utaona kwamba unaweza kufanya pembeni, ukifanya jibu lazima lije hili hapa 1.492 nini mole. Kwa hilo swali linakuwa limeisha hivyo. Tuje kipengele B. Kipengele B kinasema what is the mass. Hapa si umeulizwa mass itakuwa ni ngapi? Ikiwa number of mole itakuwa ni hii hapa of magnesium. Kwa kama ni magnesium, maanake ram ni ile ile. Kwa swali B tunaweza tukaandika tena data. Naandika data mara mbili kusudi sio kusijichanganye tena. Hapa ni tofauti, tumepewa number of mole ambayo ni 3.58 nini mole, alafu Umepewa RAM, RAM tayari tunayo kwa maana ya 24. Kimsingi hii itakuwa ni molar mass. Swali unaloulizwa, je, mass itakuwa sawa na ngapi? Tarudi kule kule sasa kwenye kufanya calculation. Tukirudi kwenye formula, formula inatuambia number of mole is equal to mass over molar mass, lakini umeambiwa utafute mass. Kwa unaweza ukafanya m hii hapa ukaifanya the subject of the formula kwa kuzidisha kwa mr kila upande, yaani hivi, zidisha kwa mr, zidisha kwa mr, m sub r, kwa zinaisha. Kwa mwisho wa siku m kwa maana ya mass, sorry, mass itakuwa sawasawa na kusema number of mole times what? Times molar mass. Ambapo sawasawa na kusema number of mole tulipata ni 3, tumepewa ni 3.558, rudishe na molar mass. Sasa molar mass itakuwa ni 24. Kwa mwisho wa siku hapa jibu utakaolipata litakuwa ni gramu, kwa sababu hiyo kinachotafutwa hapo ni mass, ambapo itakuwa ni 885.92 nini gramu. Gramu zimekufaje? Gramu hapa zimekufa kwa sababu hapo ilikuwa ni gramu, hapo ilikuwa ni gramu kwa mole. Sorry, hapa ilikuwa ni mole, hapa ilikuwa ni mole, hapa ilikuwa ni gramu per mole. Kwa mole na mole zinaisha, inabaki gramu. Kwa ndio maana naweka hivi. Kwa hiyo usipate shida, ili mradi unachokitafuta unakijua. Kwa maana hapa tunatafuta mass, kwa mwisho wa siku tu wewe unit utakuja kukizia, unakuja kukiweka mwishoni. Kwa hili ndio jibu 85.92 nini gramu. Kwa hii ndio inakuwa nini? Inakuwa ni mass. Unaweza kujaribu kufanya maswali mengine ili kupata mazoezi. Tufanye swali lingine. Angalia swali lifuatalo. Angalia swali hili tena. Unaweza kujaribu kulifanya peke yako kwa ku pause video na kulifanya. Swali linasema how many atoms are there in 8.68 gram of what of magnesium? Umepewa mg kwa maana magnesium sawa na 24, hiyo ambayo ni RAM. Unafanyaje swali kama hili? Hebu tuandike data kwanza. Tukiandika data tunaona kwamba vitu yani tulivyopewa. Swali linauliza how many, tayari una RAM. RAM ulionayo hii sawa sana kusema, au kwa lugha nyingine sawa sana kusema molar mass ni ngapi? 24. Alafu kitu kingine umepewa mass kwa maana ya M. M sawa sana 8.68 gram. So swali number of mole hauna, ila unaulizwa number of atoms ni ngapi, kwa maana n sasa na ngapi? Kwa kwenye hili swali unalifanyaje basi?
Tunarudi ili kupata number of atoms, ni obvious tutatumia n sawa na number of mole times L, where n kubwa inamaanisha number of particles, ambapo hapa particles tulizonazo ni atoms. Hii n inamaanisha mole, amount of substance au number of moles ambazo hujapewa, na hii L inamaanisha Avogadro's constant. Avogadro's constant. Kwa hiyo tunakuja tu pale pale kwamba n sawa na n L, lakini tunajua kwamba n number of mole, ili kupata number of moles sawa na kusema m kwa maana mass times molar mass, hivyo yani, ambapo hapa tunaweza tukakokotoa m ni ngapi? Tumepewa m sawa na 8 over 6 8.68 ugawanye kwa molar mass ambayo ni 24. Kwa hii namba itabidi uzidishie na number of mole. Tunaweza tukasema kumbe basi n itakuwa sawa na 8.68 ambayo hii hapa ni n gawanya kwa 24 uzidishe kwa L. Avogadro's constant tunajua sawa na kusema 6.022 zidisha kwa 10 raised to 23. 23. Kwa mwisho wa siku hapo ukifanya lazima jibu itakuja sasa na kusema 2 2 times 1, I mean 2 times 2.178 times 10 raised to 23 nini atoms. Kwa hapo kilikuwa kinahitajika idadi atoms. Kwa atoms zitakuja idadi hii hapa 2.178 times 10 raised to 23 atoms. Angalia mfano mwingine. Angalia swali. Unaweza pia kupause video na kulifanya wewe mwenyewe. Swali linasema how many atoms are there in 10.6 gram of sodium carbonate? Yani hii hapa formula unit hii hapa compound. Umepewa grams ya sodium ni 23, carbon ni 12, oxygen ni 16. Unafanyaje swali kama hili? Unaweza kufanya hii swali, tuandike data kama kawaida ili tujue kipi kipo na kipi hakipo. Umeambiwa kwamba mass of compound husika ni 10.6 gram, alafu ukapewa na unit zote, kwa maana kwamba RAM ambazo hizi RAM zitakusaidia kwa carbon ni 12, alafu kwa sodium ni 23, kwa oxygen ni 16. Hizo data ni muhimu katika kusaidia kupata Molar mass. Swali linasema how many atoms, kwa ina maana unatafuta idadi ya atoms, lakini number of mole hujapata. Tunajua wapi tutaipata. Tuje kufanya sasa kwenye calculations, tutaanzia hapa. Swali linatutaka tupate number of mole, yani n. N sasa na kusema number of mole times L, Avogadro's constant. Sasa na kusema n hatuna kwa maana number of mole, but n sasa na kusema mass of a substance over molar mass of a substance. Lakini pia molar mass of a substance hatuna, kwa kumbe basi, lakini molar mass of a substance hii hapa sasa na kusema relative molecular mass au relative, au kwa kifupi itakuwa formula unit zote mle, ambao sasa na kusema summation of what of ram kwa molar mass, maana yake itakuwa relative molecular mass of sodium carbonate. Hii formula unit sodium carbonate, ambapo sasa na kusema total of ram of hii hapo. Humo ndani tuna 23 atomic mass ya sodium, yani ramu ya sodium ziko ngapi? Ziko mbili, kwa tunazidishia kwa mbili. Ongeza carbon, carbon iko moja, kwa ni 12, unazidishia kwa ngapi? Unaongeza, sorry, oxygen ni 16, lakini oxygen ziko tatu. Kwa mwisho wa siku tukijumlisha inakuwa ni 26. 26 ongeza 12 ongeza 48, yaani 16 mara tatu ni 48. Oxygen ziko tatu, kwa hiyo inazidishwa kwa tatu, 16 mara tatu 48. Kwa mwisho wa siku tunapata kwamba molar mass ni ngapi? Molar mass inakuja kuwa 106 gram per mole. Kwa tukirudi basi kwenye kutafuta number of mole ambayo inakuwa sasa na mass over molar mass, kule tulishapewa mass of carbon ni ngapi? Ni 10.6. Gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa molar mass ambayo tumeipata ni 106. Kwa hapa utapata number of mole. Kwa number of mole itakuja ngapi? Au unaweza ukarudi ukaacha ili uzidishie moja kwa moja. So from n is equal to NL, basi n itakuwa sawa na 10.6 gawanya kwa 10, amini 106 zidisha kwa 6.022 times 10 rise to 23. Kwa hapo jibu number of particles au number of atoms lazima ije ni 6.02 22 times 10 raised to 22. Nini atoms? Kwa kumbe basi kwenye hili swali jibu letu linakuwa ndio hili hapa. This one. Swali lingine kwenye hili swali pia unaweza kupause video na ukalifanya mwenyewe ukaendelea. Hebu tuone tunafanyaje. Swali linasema kwamba the equation below shows, the equation below, kwa maana hii hapa equation shows the dissociation of sulfuric acid into ions, kwa maana sulfuric acid ina dissociate kupata hydrogen ions mbili na sulfuric, I mean na sulfate ion moja. Hii hapa, this one. Sasa swali linaendelea, from the equation this one, how many ions are there in 1 gram, I mean in 8 point, I mean 9.8 gram of sulfuric acid? Kwa swali hapa linataka utafute idadi, the number of what? The number of ions. Angeweza kuambia utafute the number of part of atoms, lakini anakuambia utafute just how many ions are there. Unafanyaje swali kama hili? Tuanze kwanza, tuanze kwa kuandika data kama kawaida, ili kusudi tujue kipi kipo na kipi hakipo. Tukianza kwenye data, tunaona kwamba kwanza tumepewa equation, lakini vile vile equation ambayo inasema sulfuric acid, au hii equation tutaiandika chini kwanza. Kwanza tuone kwamba tumepewa how many ions are there, tumepewa mass, na hii ni mass of what? Mass of sulfuric acid ambayo kimsingi ni 8 point, I mean 9.8 gram of what? This one is sulfuric acid. So question, baada ya hapo question alisema chochote. Number of moles hatuna. Kitu kingine ambacho hatuna pia, molar mass hatuna. Kitu kingine ambacho hatuna pia, number of particles, ila tumeambiwa tutafute number of ions ni ngapi of ions. Kwa particles inaweza ikawa ions, ikawa ni molecules, ikawa atoms au kitu kingine chochote. Tunaanzia wapi sasa? Kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo havijulikani. Tuanzie hapa, number of moles hazijulikani. Molar mass tuanzie hapa. Kwanza tutafute number of mole. Number of mole ya sulfuric acid sawa na mass over molar mass. Molar mass ya sulfuric acid itakuwa sawa na relative molecular mass ya sulfuric acid ambayo sawa na summation of RAM ya zile atom zote ambazo ziko ndani ya sulfuric acid, kwa maana kwamba summation of what? Of hizi hapa. Kimsingi inajulikana wazi kwamba kuhusiana na RAM ambazo hizi ni constant, RAM labda for hydrogen ni moja, RAM of sulfuric acid, I mean of sulfur ni 32, RAM of what? Of oxygen ni 16. Kwa kumbe basi, ili kuweza kupata molar mass ambayo tunaona kwamba sasa na Summation of ram. Kwa kumbe itakuwa sawa na kwenye sulfuric acid moja mara mbili, ambao moja iko hydrogen, lakini hydrogen ziko mbili katika sulfuric acid, yani hapa, alafu ongeza sasa 32, ongeza tena 16, lakini safari hii mara nne. Kwa hiyo hapa itakuwa ni moja mara mbili, manake ni mbili, ongeza 32, yani sulfur, ongeza 16 mara nne, 16 mara nne ambapo sawa na 64. Kwa jumla inakuja sawasawa kusema 34, ambapo itakuja kuja 98 ukijumlisha yote hii hapa. Kwa molar mass of sulfuric acid ni 98 nini gram per mole. Kwa kumbe from number of mole itakuwa maana yake sawasawa na mass over molar mass. Mass ni ngapi? Mass tumepewa ni 9.8 gawanya kwa 98. Kwa ukigawanya hapo 9.8 gawanya kwa 98, jibu itakuja kuwa 0.1 nini mole. Kumbe number of mole is equal to our amount of substance is equal to 1 point nini, sorry, 0.1 mole. Na hii hapa ni ya sulfuric acid. Kwa usije ukaichanganya, ina maana kwamba number of mole of what? Of sulfuric acid. Sasa swali linatutaka tupate number of particle. Number of particles sawa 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 na N over L. Lakini hizi number of particles ambao tunazungumza hapa ni number of particles of ions. Sasa ili tuweze kupata number of particles of ions, ina maana lazima tuzidishie number of mole of ions, alafu tunazidishia na Avogadro's constant, yani Ni. Sasa hii tunaipataje? Kwa maana N sub I ndogo hii hapa. Kuipata hii hapo, turudi kwenye equation, ndipo hapo umuhimu wa equation unaonekana. Equation tumeambiwa kwamba sulfuric acid hii hapa ambayo ni aqueous, kwa maana yake inaweza kudissociate kwenye maji kupata ions, na ikidissociate unapata ions mbili, unapata two ions of what? Of hydrogen ion plus hapa kuna sulfate ion, kwa maana hii hapa this one what of ambayo ni aqueous, zote ni aqueous. Aqueous kwa maana kwamba they dissolve in water au they are in water. Sasa kuna kitu cha msingi ambacho tutakuwa kujua hapa. Kimsingi katika kuandika chemical equation, hii namba inayokaa nyuma mgongoni hii inaitwa coefficient, kama unakumbuka. Na hii namba maanake unaizidishia huko. Hii namba ina matumizi mengi. Kwa hii hapa ni coefficient, hapa ni coefficient, hapa kuna moja. Mara nyingi kama ni moja tuandike kwa kama hapa pako peke yake, maana kuna moja, kuna moja. Nini maana matumizi ya coefficient? Coefficient ina matumizi mengi na huwa inaashiria vitu vingi. Function za coefficient, namba moja, huwa inatumika katika kubalance equation.
Inatumika katika kubalance equation, kwa maana ya chemical equation, lakini vile vile huwa inaashiria, inatumika kuonesha number of moles, number of moles, number of moles. Kwa hiyo kumbe hapa tunaweza tukarudi kwenye equation. Kumbe kwenye equation kwa lugha rahisi hapa, maanake sawa sana kusema hapa, unaweza ukasema kwamba 1 mole of sulfuric acid ina dissociate kupata 2 moles of hydrogen ions na 1 mole of sulfate ions. Kumbe basi hii hapa ni mole na hii hapa ni mole vile vile na hii hapa ni mole. Kwa hapa ni 2 mole, hapa ni 1 mole. Kwa kumbe 1 mole of sulfuric acid ina dissociate kupata 2 mole of ions na 1 mole of sulfate ions. Kwa tunarudi sasa, tutaangazia tena huko kwingine matumizi. Kwa huko so far tumeona kumbe tulikuwa tunalenga hapa number of moles. Kwa hiyo tunaona kumbe basi sasa swali hapa linakuja katika from the equation tunaona kwamba 1 mole, kwamba 1 mole of sulfuric acid, 1 mole of sulfuric acid inakuzalishia 1 mole kwa maana of sulfuric acid, this one inakupa 1 mole, sorry, 2 mole of hydrogen ions and what? And 1 mole of sulfate ions. Kwa ujumla sasa tukicheki, tukizichukulia hizo kama ions, tafsiri yake ni kwamba inatupa 2 moles of ions. So, sio 2 moles, kwa maana 3 moles. 3 moles of what? Of ions. 3 moles of ions. Sasa kumbe kama 1 mole, kama 1 mole of sulfuric acid, swali linakuja, kama 1 mole of sulfuric acid, this one inakupa 3 mole of ions, je, mole ngapi? Lakini sisi tayari tunajua kwamba tuna 0.1 mole of sulfuric acid kwa mujibu wa swali letu kwamba zilitumika 0.2 mole of sulfuric acid. Je, zitakupa mole ngapi of ions, ambao tuseme x of ions. Hii x inaweza ikawa ni ani I pale. Narudia tena, kwa mujibu wa equation, from the equation tunaona kwamba mole moja ina dissociate kukupa 2 mole of ions, lakini kwa mujibu wa experiment au data tulizopewa tumepata 0.1 mole. Je, hii itakupa mole ngapi of ions? Kwa hapo nafanya cross multiplication ili kutafuta thamani ya x, ambapo hapo itakuwa kwamba x sawa na x times 1 ni x sawa na 0.1 times 3, 0.1 times 3. Kwa hiyo x sawa na 3.0 nini mole, lakini x sawa na Ni, yani number of mole of ions. Kumbe basi number of mole of ions sawa na 0.2 nini mole. Hii alama mole ni kizio cha amount of substance au number of mole. Sasa hapa ina maana tayari tumeshajua number of mole sawa na hii hapa, lakini of what? Of ions. Kwa kumbe hapa tunaweza tukatafuta sasa the number of ions. Kwa kumbe tunarudi huku, kwa maana tukirudi hapa hapa, kumbe itakuwa kama ifuatavyo. So number of mole of ions, number of particles of ions sawa na number of mole of ions times L. Avogadro's constant ambayo itakuwa sawa na kusema 0.3 times 6.022 times 10 rise to 23. Kwa hiyo hapo itakuwa sawa na kusema this one times this one, ambapo jibu linakuja 1.8066 times 10 rise to 23 nini ions. Kwa hapa ndipo unakuwa umetafuta idadi ya ions. Kwa hiyo swali la msingi tricky iko hapa, uielewe equation kwamba hii equation one mole of equation ina dissociate kupata hivi, lakini huku tulipata kwamba amount of sulfuric used ilikuwa ni hii hapa. Kwa kama hii amount of sulfuric used ni hii hapa, na kwa mujibu wa equation kwamba mole moja ikidissociate inakupa mole tatu, unataka ujiulize sasa kwenye hili swali kwamba kumbe nikiwa na mole moja inanipa mole tatu for ions. Je, nikiwa na 0.1 mole inanipa mole ngapi za ions? Kwa tunaona kwamba x ni hii hapa. Kwa kutokana na hapa ndo tunaweza tukapata idadi ya ions ni kwa kutumia equation. Karibu, kwa jina naitwa Mwalimu Wainis Laiki. Nipigie kwa kupata video zaidi kwa namba ifuatayo: 0759 170 823, na nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii pamoja na YouTube. Angalia video na kusubscribe. Asante.